Kwa Azam vile vile tunapoelekea kufanya kwenye event kubwa kama hizi, changamoto inakuwa kubwa moja hapo kwamba tunasema mitaji yetu ni midogo sana. Nashukuru kwamba TPBRC wameweza kumention kitu kama hicho, na wakati mwingine tunazokaa kwenye contract zetu unaweza ukajikuta kwamba promoter unalipwa baada ya event, inakuwa ni ngumu sana. Event kama iliyopita unakuta kwamba this event kubwa kama ile takriban inaweza kawa imecost almost 200 millions seriously, kwa sababu Mwakinyo peke yake amelipwa milioni 50. Just typical Mwakinyo tu, hujamtoa bondia mwingine kutoka nje, na all this money nililipia wiki moja kabla pambano, nililipa cash kwenye commissioner. Kwa hiyo ndio nilikuwa natakiwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba je, una uwezo wa kuweza kulipa milioni 80 90 ukaipeleka kwenye commission mpaka hiyo. Ndio maana kwenye pambano lile limemalizika, hakuna kelele wala mnyong'onyo aina yoyote, lakini kutokana kwamba tuliweza kufanya kila kitu in advance, mabondia wote walisaini kwenye contract za commission. Kwa hiyo ku make sure kwamba hakuna bondia mwingine atasema kwamba huyu anacheza huyu anacheza kule. Kwa sababu gani? Kasaini kwenye contract ya commission. Commission haiwezi kumruhusu bondia mwingine asaini tena wakati tayari wao wana mikataba miwili. Kama inatokea hivyo, basi itakuwa ni kosa technical la commission, ndio anatakiwa lawama hizo. Tuliamua kwamba vile ili kwamba tulisema tunaingia na wadhamini wetu wakubwa, hatutaki mnong'ono wa aina yote. Lakini kubwa lingine tuliweka katika security. Kwa ratiba ambayo nilipata kutoka kwa mkuu wa usalama wa wilaya Temeke, anasema siku hiyo hakupata ripoti yote hata kama mtu kaibiwa simu, hawakupata kitu kama hicho. Kwa hiyo security tuliweka vizuri. Mimi naamini kwamba kwa swala hili basi kwamba tumefanya bado tumefanya vizuri, na naamini kwamba mwendelezo ule tutaweza kuendeleza kwa huko baadaye. Kwa upande wetu kama Hall of Fame tumekuja kidogo na mpango mwingine tofauti, nafikiri na wengine labda wanaweza kaja nao. Kwa mfano sisi tumeanza kuwasainisha mabondia wengine wanakuwa chini ya Hall of Fame, na first priority kwamba tukiandaa pambano letu lazima acheze kwenye mkataba kwetu sisi kwanza, unless tumekubaliana na promoter mwingine ametake initiative kutoka kwetu. Kwa mfano Hassan Mwakinyo tayari amesha sign na sisi kwa muda mrefu sana, nazungumza hivyo. Kwa hiyo kwamba kama kuna mtu mwingine yote anaweza kumleta Hassan Mwakinyo, lazima kwanza tuje naye kwetu sisi. We have right to stop his fight in court, kwa sababu tayari tuna vitu kama hivyo. Kuna mabondia kama kina Mfaume tayari tuko nao sisi on other contract na wengine wengi. Leo hii ninavyozungumza tayari jana tumeinitiate na na kina Dullah Mbabe ambao wako chini ya kampuni ya Hall of Fame. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba watacheza sehemu zingine, lakini lazima waje kwetu kupata ridhaa. Hivyo vitu tunasema na tuna encourage wengine nao sasa waanze kuwa na mabondia wao ambao watawa groom katika position. Tumeona zetu kama David Haye anakuwa na Anthony Joshua, ukienda kina Bob Arum wanakuwa na kina Manny Pacquiao, umeona sio? Kwa hiyo vitu kama vile unakuta kwamba kuna mapromoter wana mabondia yao wanaweza kuwakuza.